Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa ameifanya ziara hiyo ya kushtukiza katika bandari ya Dar es Salaam ili kujionea namna shughuli za upakuaji wa mafuta kutoka melini zinavyofanyika bila ya uwepo wa mwanya wa ukwepaji wa kodi, kwa kutembelea maeneo yenye mita za kupimia mafuta hayo, yaani flow meters, na kubaini kuwa mita hizo licha ya kununuliwa kwa fedha nyingi hazifanyi kazi kwa kipindi cha miaka 5 baada ya uwepo wa zuio kutoka kwa wakala wa vipimo Tanzania na kuanza kufanya kazi siku moja kabla ya ziara hiyo ya Waziri Mkuu na kutaka maelezo.
Wao wanapata malalamiko kwa wateja wakilalamikia kwamba hizi flow, sababu TRA mwenyewe alikuwa ni mmoja wa watu aliyeshtakiwa baada ya kuwa ameandika zile barua kuwapa hata kopi wale watu wenye makampuni ya mafuta, walienda wakaishtaki TRA kwamba kwa barua hii mmekuwa mkituchaji mafuta mengi kuliko tunayostahili.
Na TRA. Na TRA barua ipo.
Kwa hiyo kuanzia kipindi hiki mturudishie hizi hela kwa sababu mmetulipisha nje ya kile. Kuna kesi zingine TRA alishinda, lakini kuna kesi zingine TRA alishindwa, ilibidi awalipe wale watu hela. Kwa hiyo kikubwa zaidi wawe wa kweli, waseme hata zile barua tunaweza tukaileta walioandika zinasema nini, lakini essence ya wenzetu wa weight and measure ni kwamba wateja ndio wanaosema hizi flow meter hazisomi sawa sawa, kwa maana kwamba zinasoma kiasi kikubwa kuliko wanachokipata.
Zipo za TRA nyingi tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo nchini Magdalena Chua naye akapata fursa ya kutoa maelezo ya sababu za kuzuia kutumika kwa mita hizo, jambo lililoisababishia serikali hasara.
2011 na sasa hivi kwa kweli kumekuwa tuna mvutano na mabishano ya hali ya juu bila kuzingatia zile nani technical issue. Kwa hiyo ndio msingi wa hii mifumo kufanya kazi, na zaidi ya kwamba hii mitambo unayoiona kwamba ilikuwa na matatizo yake, pia kuna masuala ya flow rate, kwamba flow rate ya meli yanayokuja sasa hivi ni kubwa kuliko uhimili wa hii mitambo.
Sasa jana zimeanza kutumika, utaratibu huo, kikao hicho mlikaa lini cha kukubaliana vitumike, na negotiation hiyo imetokana na nini ya kilichowathibitisha kwamba sasa itapima vizuri, kwa miaka 5 haijafanya kazi toka 2011 na jana zimeanza kufanya kazi.
Hata Mheshimiwa, hata hazijaanza kufanya kazi Mheshimiwa. Walikuja hata unaona kuna kutu hapo, sio kwamba zimeanza kufanya kazi.
Zile pale zinafanya kazi gani?
Yaani
Maki nimezindua jana hizo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni hivi kwamba kutokana na maagizo yaliyotoka kwenye ngazi za juu ni kwamba
Ngazi gani hiyo? Itaje hiyo ngazi?
mimi nilitumiwa message na ambayo nafikiri ilikuwa imetoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati Profesa Muhongo kwamba yametoka maelekezo kwamba within 24 hours flow meters zianze kufanya kazi zake wenyewe.
Ndiyo.
Mara baada ya maelezo hayo, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa anatoa maagizo kadhaa mara baada ya kutembelea maeneo mbalimbali bandarini hapo, ambapo kwanza anamwagiza mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo nchini kumwandikia barua yenye maelezo ya sababu za kuzuia utumiwaji wa mita hizo.
Na nimewataka bandari waniambie kwa nini tumepoteza mapato kwa miaka 5. Kwa hiyo wewe utaniandikia saa 11 niletee barua yako ya kuniambia kwa nini ulichukua hatua ile na hatua zote ulizozipitia za kufunga zile mashine zisifanye kazi. Halafu kwenye barua yako niambie kwa nini mashine imeanza kufanya kazi jana wakati mimi nakuja. Kama miaka 5 ilikuwa haifanyi kazi na jana, halafu unasema uliandikiwa message tu na hujasema message amekuandikia nani. Na huo sio utaratibu wa ofisi. Wewe ni meneja bwana wa taasisi kubwa, huwezi kufanya kazi kwa message, lazima uandikiwe. Sasa utaniambia message alikutumia nani kwa maandishi, ili nijiridhishe kwamba mfumo wa utendaji kazi serikalini lazima uwe systematic, na hatuhitaji mtu mmoja kufanya maamuzi yake alafu akaathiri taifa. Sasa tumekosa hela nyingi kwa miaka 5.
Pia Waziri Mkuu anatoa muda wa mwezi mmoja kung'olewa kwa mabomba yote ya mafuta yaliyounganishwa bila idhini ya mamlaka ya bandari nchini, jambo linalotoa mwanya wa uwepo wa wizi wa mafuta kutokana na kukosekana kwa ufuatiliaji.
Moja, hii connection iondolewe na haraka iwezekanavyo. Sikuchimba tunakuondoa. A month, mwezi mmoja kutoka leo, ile bomba lishaondolewa. Lakini mbili, hapa tuone vinginevyo. Watu wa bandari mlete proposal yenu haraka iwezekanavyo, tuone tunadhibiti vipi hali hii. Tunataka wote wanaotaka mafuta, Majaliwa anataka mafuta aje ahifadhie hapa, lazima tuchukue pale kwenye manifold wote. Hatutaki tena kila mmoja achukue huko mafuta anavyotaka. Hii sekta ina matatizo mengi, tunapoteza mapato mengi. Moja ilikuwa kwenye mita, lakini mbili kwenye chombo chetu. Sisi tuna 50%.
Aidha, Waziri Mkuu anamwagiza msajili wa hazina kwa kushirikiana na mwanasheria mkuu kuangalia namna ya kuvunja mkataba na kampuni ya Oryx Energies inayomiliki matanki ya kuhifadhia mafuta kwa asilimia 50 kwa 50 na serikali.
Wao ndo wanaoagiza mafuta nchini. Wao ndo wanapaswa kuwa na matenki ya kuhifadhi mafuta ili wawape wateja wetu wa ndani. Oryx kama anataka kufanya biashara awe ni mmoja kati wanaopewa, lakini sio kumiliki matenki. Msajili ana uwezo wa kumiliki kwa 100%. Nimemwagiza wasiliana na mwanasheria mkuu waone utaratibu wa kuvunja mkataba huu ambao unatuletea vurugu wakati wote. Haya yakifanyika, eneo hili tutakuwa tumeshamaliza matatizo. Hatuhitaji tena mgogoro. Tutabaki tu control ya ndani. Wanaoharibu tutabanana nao huku ndani.